Bwana Yesu Kristo wa Ngombeni atukuzwe sana. Mimi nimeitwa kwa jina ya Mama Suzane Kisubi Bigano. Nimetoka Kongo.
Tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Ninakuwa wiki 5 hapa na ninakuwa na shuhuda yangu tatu ya makuu ambayo Mungu amenifanyizia kwa madhabahu hiyo.
Ushuhuda wa kwanza,
Ushuhuda ya kwanza, nilipofika kwa hiyo madhabahu nilisikia habari ya Papa Kuhani Musa, nikasema na mimi nifike hapo
ulisikia habari kutoka ukiwa Kongo.
kutoka huko Kongo, nikasema na mimi nijifikie mwenyewe, nijionee, nisisikie kwa mbali. Na nilipofika kwa madhabahu hiyo, katika hiyo uwepo ya hapa, nilikuwa natumika kazi nyingine nyingine, na nilikuwa naambia Mungu nipe na mie kazi ya serikali ili nikuwe na mimi na namba ya serikali, nikuwe napata pesa ya serikali.
Sawa. Kwamba uajiriwe sasa serikalini.
Sasa katika ile kufika tu kwa hiyo madhabahu juzi, pamoja na nguvu ya kuhani wetu na maombi ya hiyo madhabahu, nikaitwa kwa simu. Anasema, Mama Suzanne, leta CV yako na vyeti vyako vya shule, tumekutia katika namba ya walimu wa chuo kikuu.
Wewe, hebu nyanyuka tena. Chapa, chapa, chapa. Makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vizito. Yaani ualimu wa chuo kikuu serikalini.
Mwalimu wa chuo kikuu serikalini, na ulete vifaa vyako vya shule viende Kinshasa, ili hiyo namba yako sasa ifuatiliwe jinsi ukuwe na hiyo namba na upokee mali yako.
Kwa moja kwa moja umeshaajiriwa tayari ukiwa Ngomeni.
Na hiyo makaratasi yangu nimeituma kwa meli, tayari imekwenda Kinshasa leo. Na pamoja na hiyo nguvu ya hiyo madhabahu, nikasema hapa kuna nguvu. Kuna kuwa binti wangu ambaye amesoma Nairobi, ameandaa masters yake, lakini kwa natafuta kazi. Nikasema binti wangu kuja nikute hapa, kunakuwa nguvu na wewe ushote kwa hiyo baraka.
Sawa. Sawa.
Akakuja, hakuwa anaandaa masters lakini ametafuta kazi.
Ndio.
Nikasema nimekwisha kukamata geti ya utoaji, na wewe ukamate yako, kila mtu akamate yake. Kamata hiyo utoaji ya kujenga madhabahu, tuchanganye baraka ya kujenga
Kadi ya kujenga madhabahu.
Kadi ya partnership.
madhabahu, kila mmoja ajinyang'anyie baraka hapa. Alipoichukua juzi, naye wakamuita, wanasema pete kwa interview, na naamini kupitia nguvu za madhabahu hiyo watamkamata kwa kazi.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito.
Yaani hiyo nguvu ya ubaguzi na Nairobi inafungwa, atapata kazi yako. Na ushuhuda wangu ya tatu, changamoto kubwa ambayo ilinilemisha kufika hapa, sababu mume wangu alikuwa anataka nikuje. Sasa ninakuwa na mtoto ambaye nikuja naye amegonjwa, amekojoea hapo, ameniambia hapo, na hiyo imenisumbua sana mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Lakini naamini kupitia nguvu za hiyo madhabahu, amegonja mwaka mzima, amefaa choo hapo, hajisaidii chochote, yani ametegemea mambo yote.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 24. Lakini nikaomba Mungu anipe kibali, nikapata kibali, mwanangu amepata kibali hapa kwa hiyo madhabahu. Sababu aliniambia kama kumuona kuoni ni magumu, lakini mimi nimemuona mara ya pili na naamini kupitia hiyo mafuta tayari amekwisha kupewa, atapona tu kwa nguvu ya hiyo madhabahu.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Shukuru Jumatatu mimi narudi kwetu Kongo sababu nimekawia hapa.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vizito. Anakuja Tanzania Ngomeni, hana kazi, lakini anarudi kuwa mwalimu mkuu, kuwa mwalimu wa chuo, tena chuo kikuu. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Sasa na mtoto wako utamweka kwenye hiyo line hapo apokee dozi kubwa, na Yesu amalizane na tatizo lake.
Yes.